Akiongea kwa niaba ya Waziri Mkuu kwenye maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani Manyara, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa bajeti ya mwaka huu ni ya kumuinua mwananchi wa kawaida, hivyo ni vema wananchi wakajituma zaidi katika uzalishaji.
Ni kwa mara ya kwanza katika nchi yetu zimetengwa fedha nyingi namna hiyo zinakwenda kwenye shughuli za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, pamoja na biashara ndogo ndogo ambao kuna vijana wetu wako wengi. Fedha hizo hazitafanya kazi zenyewe, lazima Watanzania tujiandae na sisi na tuwe tayari kufanya kazi. Tufanye kazi, hapo ndipo bajeti itakuwa na maana, hapo ndipo na fedha hizo zitakuwa na maana.
Akiongelea kuhusu siku ya idadi ya watu duniani, Waziri Mkuu amesema maadhimisho ya siku hii yaendane na watu kujitokeza kuhesabiwa Agosti 23 mwaka huu.
Leo hii kila sekta inapangiwa fedha zake: uzalishaji kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye vijana, kwenye ajira kwa vijana. Hii yote inahitaji watu washiriki kwenye sensa ili mipango hiyo iweze kufanyika ipasavyo.
Naye kamisa wa sensa Tanzania Bara, Spika mstaafu Anna Makinda na viongozi wengine kutoka Wizara ya Fedha na Mipango wamesisitiza kuhusu zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka huu.
Leo unakuta serikali yetu inafanya kazi kubwa sana kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini laiti tungekuwa tunajuana tuko wangapi idadi yetu. Baada ya sensa, serikali itakuwa na hali nzuri sana ya kujua ilete elimu kiwango gani.
Na ina vitu vingi sana ambavyo tunavitegemea vitatusaidia kuweza kupata uchambuzi halisi wa kuelezea dira yetu ya maendeleo hii tunayoendelea nayo tumefikia wapi.
Inatufanya tukumbuke na kuelewa umuhimu wa kushughulikia masuala yanayoathiri idadi ya watu. Masuala hayo ni kama vile upatikanaji wa chakula, hali ya hewa.
Kauli mbiu ya siku ya idadi ya watu duniani mwaka huu ni dunia ya watu bilioni 8, uhimili wakati ujao ni fursa kwa wote, shiriki sensa kwa maendeleo endelevu.